Mbunge wa Mavoko Patrick Makau anamtuhumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kujaribu kumhusisha kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwenye siasa za ukabila, akionya kuwa kauli zake zinadunisha hadhi ya Kalonzo kitaifa. Mbunge huyo alikuwa akijibu kauli ya Gachagua wiki iliyopita jijini Kathiani, Machakos, kwamba kwa Kalonzo kuzingatiwa kwa nafasi ya urais wa muungano wa upinzani lazima aonyeshe uwezo wa kupata kura milioni 4 kutoka kwa wapiga kura wa eneo la Ukambani. Mbunge huyo anakariri kuwa matamshi hayo yameibuliwa kuwa maksudi kumfungia Kalonzo katika eneo la Ukambani na kumzuia kujenga uwepo wa kisiasa wa kitaifa.
Mimi nataka niwaelezee kwamba Kalonzo ni national leader, anaweza tembea Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Mombasa, Lamu, kila mahali, Kisumu, Baringo. Na kura zake haziko Ukambani. Kura za Kalonzo ni za Wakenya. Na Wakenya wanajua ni sababu gani wanataka Kalonzo akuwe president of this country. Wewe ambaye unamwambia lazima aende akuja na kura za Ukambani, wewe ndio adui mkubwa wa Kalonzo kuwa president of this country. Na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye sio mtu ambaye unaweza mwambia rudi akachukue kura za Ukambani. Kalonzo is a national leader. He was a vice president of this country. Na alikuwa amechaguliwa na alikuwa amesimamia Wakenya wote. Huwezi sasa kuwa wewe unamrudisha awe ni kama yeye ati ni kingpin. Kalonzo sio kingpin, he is a national leader. Kwa hivyo wale mnaenda mkidanganya watu ati oh, rudi kwenu. Na kwanza uache hiyo ukabila ya kushinda naambia watu warudi kwao.
Na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo wanafunzi